Nataka kuchukua nafasi hii kumpongeza kwa dhati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji huu mkubwa ambao ameufanya. Tunawapongeza sana na tunampongeza sana. Na sisi kama kamati yetu tunataka kuja kuhakikisha zile fedha alizotenga zinaleta matunda, zinafikia malengo yaliyokusudiwa. Ndio maana tukawa tumefanya nini? Tumekuja. Awamu ya kwanza mkandarasi hii loti ya kwanza itakamilika mwezi wa 4 na haya majengo mengine yatakamilika mwezi wa 7. Sisi kama kamati tunataka kwamba ifikapo mwezi wa 7 tunaitaka mamlaka ya viwanja vya ndege kufikia mwezi wa 7 wa 8 uwanja huu uwe umekamilika, hatua zote ziwe zimekamilika ili uweze kuanza kutumika. Na tumefurahi, tumeona maendeleo mazuri ya jengo hili la abiria, linajengwa vizuri na linapendeza. Kwa hatua ya awali limependeza sana, bado halijakamilika, lakini maendeleo ni mazuri. Tumeona running way ambao tumeona upana wake ni mkubwa wa kutosha kabisa wa kimataifa, lakini urefu wa kilomita 3.6 tunaona nao ni mkubwa kabisa, na hapa wataalamu wametuambia kwamba zimebaki tu mita 200 ili ufike kilomita 3.8, tutakuwa tumekizi yani zile viwanja vyote vya urefu duniani, na hiyo tunafikiri kwamba itakuwa ni uwanja mzuri sana ambao unapendeza. Lakini jambo la tatu tulikuwa tunajaribu kuangalia kwamba pamoja na ukamilishaji wa huu uwanja maeneo mengine yakoje, lakini pia tulitaka kujiridhisha ukubwa hasa wa eneo la uwanja. Tumepata changamoto katika maeneo mengi, unakuta kwamba uwanja ambao tulikuwa tumetengeneza awali tunapotaka kuupanua lazima utoe fidia, na tunafurahi hapa tumeelezwa na uongozi wa TAA pamoja na TANROADS na Wizara ya Ujenzi, wametuambia eneo hili ni kubwa sana, lina takriban hekta 4,500 ambazo ni karibu ekari zaidi ya 11,000 na kitu ambacho tunaona kwamba ni uwanja utakuwa mkubwa, una eneo kubwa ambao hata baadaye tutakapoamua kuupanua tunaweza kuupanua. Hilo ni jambo la tatu. Lakini jambo la nne tulitaka tuone kwamba je, itakapofika makao makuu Dodoma imepanuka, limekuwa jiji kubwa, je, kuna nafasi ya kuweza kuongeza running way ya pili? Ndege zikiwa nyingi zinatakiwa zingine zinatua huku, zingine huku, zingine huku, lakini wametuonyesha kuna eneo ambalo limetengwa tayari kwamba kutakuwa na fezi ya pili ya kwa ajili ya ujenzi wa running way ambayo inaweza zikawa sasa mbili au tatu na kuendelea. Kwa hiyo kwa ujumla wake hapo tumeona kwamba mambo yanakwenda vizuri. Lakini sisi kama kamati pia tumeweza kushauri kwamba pamoja na ujenzi wa majengo haya, pamoja na huduma zingine zote za muhimu zinazotakiwa katika uwanja wa ndege, lakini pia watenge eneo kwa ajili ya kuweka mahoteli mbalimbali na baadhi ya kumbi za mikutano ambazo hizo ndo zitachagiza katika kuvuta watalii, kuvuta watu mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali. Anakuja anashuka uwanja wa ndege, haendi mbali mahali pa kulala. Kama kuna conference room, basi kuna conference hapo, basi anafanya mikutano yake, anafanya na mambo mengine yote yanakamilika hapo, na hiyo ndio itakayofanya kwamba uwanja wa ndege huo uwe busy. Lakini lingine tumeona kwamba je, kuna maeneo ya pembezoni ambayo tunaweza tukaweka maduka makubwa kama shopping malls na mambo mengine na huduma zingine ambazo watu mbalimbali watahitaji. Kwa hiyo hilo nalo tumeliona kwamba liko vizuri kwenye mpango ule wa master plan, nalo wanalo.
Tunapongeza, progress ni nzuri na tutashukuru kama PAC sisi tunaangalia value for money, walivyopanga muda wa kumalizika basi umalizika on time ili wananchi wa Tanzania na watu wengine ambao wa Tanzania waweze kufaidi matunda ya huu uwanja.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu umegawanywa kwenye package mbili. Na package ya kwanza ni miundombinu tunaita ambayo ni infrastructure. Infrastructure inajumuisha movement areas ambazo ni runway, taxiway, apron pamoja na maeneo mengine ya maegesho. Lakini vile vile inajumuisha uwekaji wa electric systems, mifumo ya umeme, lakini mifumo mingine ya air navigation ya usimikaji na uongozaji wa ndege. Lakini vile vile katika hiyo kuna mifumo ya maji na mifumo ambayo ya kufanya uendeshaji wa ndege wa uwanja iende vizuri. Pia kuna package 2 ni majengo, ni buildings ambayo kuna hiyo terminal facility, terminal building, air traffic controller building, Kuna powerhouse na kuna jengo la Meteorology ya uongozaji wa hali ya hewa pamoja na majengo mengine ya security ambayo pia ni sehemu ya package ya pili. Kwenye package ya kwanza kama nilivyosema, ujenzi wa runway ambao ni urefu wa mita 3600. Kutakuwa na ujenzi wa barabara mbili za viungio, barabara zile ambazo za viungio ndio zinaitwa taxiway, maegesho, apron, usimikaji wa taa AGL ambayo ni Aeronautical Ground Light System, na mifumo ya kuongozea ndege yani instrument landing system. Sisi hapa tutaweka category 3, ni kama vile uwanja wa Dubai au uwanja wa Schiphol Amsterdam. Ndege itakuwa ina fly wakati wa kuapproach kwenye category 3, itakuwa inajiongoza yenyewe, haiwi controlled na pilot, na ndio maana hiyo ILS Cat 3 ndio itawekwa hapa, ambao ndio mfumo wa kwanza kabisa kwa Cat 3 nchini Tanzania. Hiyo viwanja vyote viko kwenye category 1 landing system. Hadi kufikia sasa mradi wa ujenzi wa maeneo hayo ya package 1 tumefikia asilimia 84, na ikifika mwishoni mwa mwezi, naweza kusema mwanzoni mwa mwezi Machi, tutakuwa tumefikia asilimia 90 ambayo ni significant completion tunaita hiyo terminology ya kwenye huu mradi. Kwa upande wa ajira mpaka sasa kuna wafanyakazi 582 kwenye package 1 ambao wameajiriwa na wafanyakazi wa kigeni ambao wanasimamia hizo kampuni za Kichina pamoja na mshauri elekezi ni 31 na Watanzania wako 551. Package 2 inahusisha majengo ambayo niliyataja, na jengo la abiria litakuwa na uwezo wa kuchukua abiria milioni 1.5 kwa mwaka, lakini limejengwa in such a manner kwamba tunaweza tukafanya extension ya jengo wakati capacity ya jengo itakapokuwa imezidiwa, na ndio ujenzi wa kisasa. Badala ya kuhama kusema najenga jengo lingine, unasema utalifanyaje hili jengo kulirepurpose liende kwa kuna lateral expansion ile jengo, pengine wakati tutataka lio lina uwezo wa labda kuchukua abiria 3,000 kwa mwaka. Pia kuna ujenzi wa jengo la control tower ambalo mtakwenda kuliona lina urefu wa mita 156, jengo la kuzima moto, na katika jengo la kuzima moto litakuwa la kiwango cha 9, yani category 9, ambapo itatakiwa, ambayo itakuwa category 9 ndio inaweza ikaitoa fire cover kwa aina ya ndege ya ile ya 4E niliyoionyesha. Kwa hiyo inabidi hata namba ya magari na uwezo wa magari, zile fire tenders zinatakiwa ziendane na aina ya ndege ambayo ina kubwa inayoshuka pale katika ule uwanja. Kutakuwa na magari matatu na itakuwa ina capacity ya mara moja ya 31,500 kama hivi. Ujenzi wa kituo cha kufua umeme kama nilivyosema, na ujenzi wa kituo cha hali ya hewa kujua meteorological condition, kwa sababu hali ya hewa ni moja kati ya taarifa muhimu za kushuka. Je, unashukia huku au unashukia kule? Kwa sababu ndege inashuka against wind kama unavyoona sisi tunaposhuka mara nyingine hapa Dodoma tunashuka kutoka huku kutokana na taarifa ya hali ya hewa hapa kiwanjani kwetu Dodoma. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye package 2 mkandarasi wa majengo ni Beijing Construction Engineering Group akishirikiana na Hebei Construction, na muda wa utekelezaji ulikuwa miezi 36 kwenye mkataba, na kazi ilianza Novemba kama unavyoona imeji offset kama ile swali lilokuwepo wakati ule 2022, na mradi unatarajiwa kukamilika mwezi Novemba 2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ya ajira kwa package 2 ambayo ni majengo ni mpaka sasa kuna jumla ya wafanyakazi 573 na wafanyakazi wageni ni 30 na Watanzania ni 543.